Wakati president alisema ana cancel maneno ya Adani, mulipiga makofi kama nini? Sasa mi nashindwa, wakati nyinyi mlikuwa mmenyamaza. Peter Salasya ndiye alikuwa anasema na wengine wachache, lakini nyinyi mlikuwa mmesimama mmenyamaza. Wakati president anasema, nyinyi wote mnaamuka mnapiga makofi. Hiyo inaonyesha kama sisi wabunge tuko kama kondoo ambayo tumepatia nguvu zetu rais wa Kenya. Huwezi kuwa executive tena uko katika executive, uko kwa oversight ambayo ni legislative. And hiyo ndio inafanya wananchi wa bunge, wananchi wa Kenya wanakosa imani na bunge letu la Kenya. And I think we need to go back to the drawing board. Ndio tumesema, and mimi nataka niseme hivi, nataka nishukuru nyinyi wa governor. Juzi nimeona wabunge wetu wa hapa Western wameenda huko State House. Na sisi tukiwa hapa, ule ambaye alitengeneza constitution ya Kenya alijua kwamba mbunge lazima akuwe independent ndio provide oversight to the government. Ndiye akaleta maneno ya KeRRA ili mabarabara zifike huko, tukiwa na shida ifike katika ground. Akasema CDF ikuwe pale. Ndio mbunge usikuwe unaenda State House kwenda nusu kunyirisia nusu kunyirisia nusu kunyirisia.